Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana ameamua kuweka wazi kuhusiana na issue ambayo wadau wengi sana wamekuwa wakiona kama vile anaelekea huko kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hili ni swala ambalo hata Mheshimiwa Rais ambaye hayati Mheshimiwa Magufuli alishawahi kusemaga kwamba anatamani ampatie uongozi Harmonize kule Mtwara. Umeona bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vilishawahi kuzungumzwaga hapo awali. Kwa hiyo moja kwa moja watu wengi sana wakaanza kuhisi kwamba huenda Harmonize akaja kuwa kiongozi mzuri sana huko baadaye. Maybe umri unavyozidi kwenda nini, akiachana na mambo ya mziki au akipause kidogo kwenye upande wa music, anaweza akawa kiongozi wa kisiasa hapa Tanzania, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana amekuwa ana relationship nzuri sana na viongozi wa kisiasa hapa Bongo. Umeona eh? Kama unakumbuka vizuri alikuwa ni kipenzi cha Magufuli, lakini pia vile vile yani alikuwa ni msanii ambaye anamkubali Magufuli na Magufuli pia alikuwa akimkubali pia Konde, kwa sababu Harmonize aliwahi kutoaga ngoma kali sana remix ya Kangwaru kwa kusifia kazi nzuri ambazo alikuwa akizifanya Mheshimiwa Magufuli kwa kipindi kile. Sasa this time around pia tumeona amekuwa na relationship nzuri sana pia na viongozi wa serikali. Kama juzi hapa alitoa wimbo unaitwa na Nusu, ambao ni wimbo ambao ulikuwa ni kwa ajili ya kuwa empower zaidi wanawake, ambapo Mheshimiwa Tulia Ackson ambaye ni kiongozi mkubwa tu wa serikali, ni kiongozi wa moja kati ya mihimili mikubwa ya serikali, nazungumzia bunge, alimpa pongezi mheshimiwa alimpa pongezi Harmonize. Umeona? Lakini pia vile vile tukaona jana nilikuletea update kuhusiana na swala jingine ambalo tuliliona baada ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Tanzania. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Tanzania anaitwa Ahmed Bashe kama sikosei. Umeona eh? Alitoa sifa pia vile vile kwenda kwa Harmonize kwa vitu ambavyo amevifanya, hususan kutoa ile huu wimbo mwingine tena ambao unakwenda kwa jina la Disconnect. Akasema kwamba disconnect sometime is healthy, akiwa anamaanisha kwamba kudisconnect sometime inasaidia kiafya. Umeona bwana? So hii inaonyesha kwamba jamaa yuko na relationship nzuri sana na viongozi wa serikali, yani ana gravitate toward kwa upande huo wa kisiasa zaidi. Umeona? Hata tuliona pia Mheshimiwa Rais naye pia alishawahi kumzungumzia Harmonize akimuita tembo. Umeona bwana? Kwa hiyo inaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo Konde anakubalika serikalini. So swali ambalo aliulizwa katika mkutano na waandishi wa habari siku ya jana, aliulizwa kwamba je, kuna possibility yoyote ya yeye kuja kuwa kiongozi wa siasa au kuingia serikalini kama kiongozi? Hilo ni swali ambalo aliulizwa Harmonize na Harmonize alilijibu. Bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline na leo tuko hapa kwa ajili ya kucover hiyo story. Na pia vile vile nataka tu kwanza kabla hujafika mbali nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo zina trend na zinazungumziwa zaidi huko mitandaoni hapa hapa Trend TV. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na update on time. Lakini pia vile vile hakikisha unaweka pia maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona. So tukirudi kwenye point ni kwamba Konde bwana ameulizwa swali hilo kwamba je, kuna possibility ya yeye kuja kuwa kiongozi wa serikalini? Umeona, ambapo yeye akasema kwamba issue ya uongozi ni swala zuri, lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anapanga kwamba huenda unaweza ukawa kiongozi mzuri au la. Kwa hiyo iwapo kama Mwenyezi Mungu akipanga, basi moja kwa moja yeye anaweza kaja kuwa kiongozi. Ukizingatia pia tumeona Harmonize yuko very interested na mambo hayo ya uongozi, kwa sababu hata hivi karibuni pia ameamua kitu ambacho kimemfanya hata aite waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumza nao ni suala la kusifia uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan hapa Tanzania tokea awe rais. Kwa hiyo mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba Harmonize yuko very interested na mambo hayo ya uongozi wa kisiasa. So Harmonize amejibu hilo swali kwamba of course ikitokea anaweza kawa kiongozi iwapo kama Mungu atakuwa amepanga.
Unajua bwana, siasa ni uongozi na uongozi ni karma ya Mwenyezi Mungu.
Umeona? Umeona jinsi ambavyo kwanza kabisa alivyojibu hilo swali. Konde amejibu hilo swali yani kama mwanasiasa. Au nimedanganya? Yani Konde amejibu hilo swali kama mwanasiasa. Yani ameanza taratibu kabisa kwa heshima na taazima, yani itifaki imezingatiwa. Tuendelee kumsikiliza.
Endapo Mwenyezi Mungu atanichagua kuwa kiongozi, basi nitakuwa kiongozi.
Yeah, so it is what it is, ni kwamba it's official kwamba Harmonize Swala la uongozi lipo kwenye kichwa chake na huenda akaja kulifanyia kazi. Kwa hiyo sio jambo la ajabu kuona miaka ya usoni Harmonize akiwa kama kiongozi wa serikali. Na hiki ni kitu ambacho tumeshakiona sana kwa sababu viongozi wengi sana wa serikali sasa hivi wametokea kwenye upande wa entertainment industry, hususan muziki. Tumeona kuna Mwana FA, kuna Babu Tale, kuna Jokate Mwegelo. Umeona? Hao wote ni viongozi ambao wapo katika kama Mwana FA ni waziri kabisa, unaona ni naibu waziri wa sanaa na tamaduni na michezo, which means kwamba alikuwa ni msanii. Tunajua kabisa kwamba Mwana FA ni rapper. Umeona, na ameshatoa ngoma nyingi tu ambazo tunazijua. Lakini pia vile vile kuna viongozi wengine kibao ambao pia tumewaona wakiwa wametokea upande huo huo wa muziki. Umeona? Kwa hiyo issue ya Harmonize kuja kuwa kiongozi baadaye ni possibly, yani inawezekana kwa asilimia nyingi tu. So ana influence na pia vile vile anaonekana kama vile ni yuko very reasonable. Kwa hiyo anaweza akaja kuwa kiongozi. So kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue, wakaelezea hapa kwenye caption kwamba Harmonize ameweka wazi kuhusiana na kuhamia kwenye upande wa siasa na kusema kuwa anaweza akaja kuwa kiongozi kama uongozi ni kitu ambacho Mungu anapanga. Kwa hiyo Mungu akiona sawa, kama yeye anafaa kuwa kiongozi basi ni sawa kwake, ambapo ni jambo ambalo limewafanya watu wengi sana waje kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amekuja kuweka maoni yake, amesema kwamba bwana hakuna kiongozi wa namna hii. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana, yani tuwe na kiongozi kama Konde kweli. Kuna mtu amekuja kuuliza. Kuna comment nyingine hapa amesema kwamba bwana, tukimchagua atusaidie suala la kukomesha miadarati nchini, hasa katika jambo katika jimbo letu la Tandahimba. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, ameona kwamba Harmonize atafaa kukomesha miadarati nchini. Kuna mtu mwingine amesema bwana dogo ana akili sana huyu, kuna jambo linakuja, subirini muone. Umeona bwana, kuna mtu amesema hivyo kwamba Harmonize anaonekana kuna kitu ametarget na kinakuja, watu wasubiri waone. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli Harmonize wewe huna kichwa cha uongozi, endelea tu kuwa mwanamuziki. Kwa mtu mwingine anasema bwana, umenenepa sana mashavu kaka. Kuna mtu hapa amekuja kucomment kuhusiana na mashavu ya Harmonize, unajua bongo ndo alivyo. Kwa mtu anasema bwana, lebo tu kuiongoza umeshindwa, je, utakuja kumuongoza nani huko baadaye kwenye uongozi wa serikali? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba Konde ameshindwa kuongoza lebo yake ya Konde Gang. Sasa je, ataweza kweli kuongoza kama akipewa nafasi hiyo serikalini? So hizo ni comment za wadau mbalimbali huko mitandaoni kuhusiana na issue ambayo ameizungumza Harmonize kuhusiana na yeye kuja kuwa kiongozi huenda siku moja. Hayo ndo maoni ya wadau. Lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, na pia vile vile hakikisha una subscribe. Tutakuwa tukisoma pia na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona.